Nukta tano zimetengwa kugharamia huduma za afya ya uzazi katika kaunti 10.
Mpango huo unaungwa mkono na Umoja wa Mataifa unalenga kuhakikisha huduma bora za uzazi kwa wasichana wa umri wa kati ya miaka 15 na miaka 19 katika kaunti 10 zilizoathirika zaidi kutokana na ugonjwa wa ukimwi na virusi vya HIV na tatizo la mimba za mapema.
Kwenye hafla nyingine, Wizara ya Afya imebuni mkakati kabambe wa kuthibitisha athari za mvua ya El Nino kwenye maeneo yaliyo na muundo msingi duni wa huduma za afya.
Nancy Okware anatufafanulia zaidi.
Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni anasema wizara hiyo iko macho kushughulikia dharura zozote za matibabu ambazo zitatokana na mvua ya El Nino inayotarajiwa kunyesha. Katika taarifa, Muthoni anasema mikakati imewekwa kuhakikisha vituo vya afya vina vifaa vya kutosha vya kushughulikia ongezeko la visa vya ajali zinazohusiana na mafuriko, chamuko la magonjwa yanayoenezwa kupitia maji, magonjwa yanayoenezwa na wadudu kama vile malaria na chikungunya, magonjwa ya kuharisha miongoni mwa mengine. Wizara hiyo pia inashirikiana na serikali za kaunti kuanzisha vituo vya afya vya muda katika maeneo ambayo watu wanaweza kuhamishiwa kwa sababu ya athari za mafuriko. Kaunti zimehimizwa kuanzisha vituo vya kushughulikia dharura. Tayari vituo 18 vimeanzishwa.
It's called innovation and creativity.
Wakati huo huo, zaidi ya wasichana 300,000 wanatarajiwa kunufaika na mafunzo ya afya ya uzazi, ikiwa ni pamoja na upimaji virusi vya HIV na kupokea matibabu. Mafunzo hayo pia yanajumuisha matumizi ya teknolojia kuunganisha vijana kwenye vituo vya afya vilivyo karibu nao ambavyo vinatoa huduma za afya bila malipo.
So as teen moms, what tunapata harassment, discrimination kwa hospitali, attitude, unapata health providers wako na attitude mingi sana. Maybe unaweza pata youth haizi access service because attitude ya health provider.
This development impact bond backed by this online app allows us to measure, and more importantly, the clients, those adolescents themselves, to measure how well those services are being provided. They give feedback in real time.
Part of the intervention within this process will be to conduct aggressive community awareness, engaging with both parents and community members in general, various stakeholders, local administration within the community, to create awareness to the plight of young people.
Mpango huo unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa unaongozwa na mashirika kama vile UNFPA, UNAIDS, Shirika la Afya Duniani WHO na mpango wa SDG.
The policy environment within which this is happening is actually owned by the government of Kenya. So you cannot discount the role of the government.
We have embarked on a platform where no one is left behind, and taking these things to the county where the health service delivery happens brings it closer to the community.
Kaunti 10 zitakazopokea ufadhili huo katika awamu ya kwanza ni pamoja na Nairobi, Mombasa, Kisumu, Homa Bay, Bungoma, Migori, Kisii, Nyamira, Kakamega na Busia. Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, madaktari katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wamefanikiwa kufanya upasuaji wa kipekee na kuokoa mguu wa mgonjwa.